Dada Sarafina, hongera, karibu.
Asante.
Ehe, hongera kwa kumaliza mkataba.
Asante.
Ulipangiwa kazi wapi?
Temeke.
Ulikuwa hapa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Ulishakuja workshop ngapi?
3.
3 tu mwaka mzima. Na hizo 3 ulikuja mwenyewe au bosi wako alikulazimisha uje?
2 nilikuja mwenyewe, moja nilikuja na bosi wangu.
Baada ya hapo ukaona hazina maana tena kama umemaliza mwaka?
Hapana.
Kwa nini hapana sasa wakati hujaja? Ungekuwa unaona zina maana ungekuja. Hujaja kwa sababu hazina maana kwako, lakini sio kwetu. Kwetu sisi zina maana na ziko pale kuwasaidia, kuwajenga ili muweze kupanda thamani. Wewe ulikuwa dada wa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Wewe umekarizika na 100,000.
Yeah.
Ukarizika yani kwamba wewe ni dada wa kazi wa mshahara wa 100,000, wakati huku tuna mishahara sasa hivi mpaka 1,000,000.
Kwa nini?
Ili ulipwe mshahara mkubwa si lazima ujifunze, upate maarifa, ukue na ile workshop. Kwani workshop kazi yake ni kwa uelewa wako? Kazi ya workshop ile inayokuja mara moja inakuja kukusaidia nini au ina malengo gani?
Tunakuja kujifunza vitu.
Kwa hiyo hutaki kujifunza?
Hapana.
Ukutaka. Sasa hapana nini wakati hujaja? Ulikuwa na sababu gani za msingi za kutokuja workshop 9? Maana ulikuja 3 tu. Katika mwaka workshop ziko 12. Wewe umekuja 3, 9 zote ukaona uhitaji. Ukajiona yani wewe ndio ushakuwa professional dada. Au ukarizika tu na traditional yako ya 100,000 basi.
Hapana madam. Hapana.
Hapana nini? Huo ndio ujumbe wenu wadada traditional wapendagi kujifunza. Ujumbe ndio huo. Utarudi tu mtaani hapo, ukirudi bado utaendelea na traditional yako, lakini sisi tunawaongoza kwamba jifunzeni ili mpande nini thamani. Au unasubiri kuolewa? Na malengo makubwa ya wasichana ni kutafuta bwana, kuolewa. Ushapata mchumba?
Hapana.
Una malengo gani baada ya kumaliza mkataba?
Sasa kwa sasa hivi bado naumwa, ila nikipona nitakuja niendelee nisaini mkataba upya.
Niendelee tena na tradition. Wewe umeridhika tu kuendelea kuwa tradition. Lazima ujifunze, sawa. Sawa. Ukitaka kukua lazima ujifunze. Maisha ndio yalivyo.
Sawa.
Yaani huo ndio ukweli mchungu. Ukibaki hapo hapo, utabaki hapo kwenye level yako hiyo ya chini, maisha yako hayataka yapande. Kwa hiyo usiangalie urembo wa nje, maana naona kwa nje unajihangaikia, umekuwa mweupe. Kwa nje unapaka na vipako vikali, lakini huku ndani huku ndio unatakiwa upahangaikie kwanza. Humu ndani maarifa tunayo hapa yale ndio yatakupandisha kabla ya hayo mafuta unayopaka ili uwe mrembo zaidi. Kwa hiyo ukitaka urembo, urembo uanzie kichwani. Unasikia?
Sawa.
Wewe unaumwa nini?
Na kikohozi, kifua kinaniuma. Na kichwa tangia juzi naumwa.
Kwa hiyo nitangia juzi. Lakini kabla hapo ulikuwa vizuri.
Nilikuwa vizuri.
Okay. Nyumbani wapi?
Hapo nyumbani kwa mama mdogo wangu mimi ni hapo Goba, lakini nyumbani kabisa Mwanza.
Unaenda Mwanza, unaenda Goba?
Naenda tu hapo Goba.
Sawa. Hongera, angalau umejipambania, umemaliza mkataba, maana wenzio ndio hata kumaliza mkataba nako ni shughuli. Yaani shida ya traditional hata kufanya kazi ni shida. Kwa hiyo wewe kwa level yako umejitahidi tahidi, umemaliza huo mkataba. Umejifunza nini kwa bosi wako? Vitu gani ambavyo ulikuwa huvijui sasa hivi umevijua kwa kukaa kwake mwaka mmoja?
Mapishi, usafi.
Mapishi umejiboresha. Usafi. Amekufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unavyojua ni tofauti na ulivyoenda.
Na kuwa na nidhamu.
Eh?
Yeah.
Na kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu ndio kuwaje huko? Nifafanulie nielewe. Kuwa na nidhamu ndio kupi? Kuwa na nidhamu maana yake nini? Sema tu kuwa na nidhamu sijaelewa. Ni kama ni
Labda nitolee mfano.
Kimfano mwanzoni tulikuwa hatuna maelewano mazuri kipindi nimefika.
Na bosi. Ehe. Kivipi? Hem, nipe mfano huo huo wa maelewano. Ilikuwa inatokea nini?
Kwa nikifanya kazi akiwa yeye anaelewesha kwa ukali.
Anakuelewesha kwa ukali.
Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya akiwa nachukia nakasirika.
Unachukia, unakasirika. Ehe, ukuwahi kuondoka, ukutamani kuondoka?
Lakini baadaye hapana.
Hapana, ila ulikuwa tu unakasirika akikuelekeza.
Madam, kuna baadhi ya maneno mabosi wakisema
Eh, yanauma, yanachoma.
yanauma.
Mhm. Kwa hiyo ukawa unakasirika.
Lakini kwa muda baadaye tu nikikaa sawa naendelea na kazi zangu kama kawaida.
Mhm.
Baadaye nimekuja nimejifunza hata kama akifoka vipi, mimi nakaa kimya, namtimizia majukumu yake kwa wakati hivyo.
Mhm. Mm. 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 Ukawa tena ukasirika na ukajitahidi kujifunza kufanya anavyotaka yeye.
Yaani hata aongee nini sikasiriki.
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Kwa hiyo ndio nidhamu.
Yeah.
Mm. Sawa, ni sahihi, ni nidhamu. Maana bosi wako akikasirika akaongea vibaya, maanake kuna kitu hujafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Inabidi sasa ujifunze, kwa nini bosi wangu amekasirika, kwa nini anagomba, kwa nini anafoka. Ina maana hichi kitu inabidi nijifunze, nijiboreshe, ili nikifanya wakati mwingine asikasirike, si ndio? Kwa hiyo ukaenda hivyo hivyo mpaka ukawa
Nikawa niko tu vizuri mpaka naondoka sasa hivi nimeshajua kila kitu.
uko vizuri kila kitu.
Yeah, kazi nafanya vizuri.
Sasa kwa nini hamjaendelea?
Hatujaendelea kwa sababu mishahara hapa anasema imenanili imepanda.
Mm.
Inabidi anilipe 150,000.
Mm. Maisha nayo yamepanda. Mm. Mbona hawaachi kusafiri? Mafuta yamepanda, vyakula vimepanda, kila kitu kimepanda. Kwa nini mishahara isipande? Kwa hiyo akasema hawezi kukulipa mshahara mpya, si ndio?
Ingekuwa ni amesema labda ingekuwa ni ule ule ingeweza kurenew, lakini sasa hivi bei imeongezeka.
Mm. Mm. Okay. Na wewe unataka mshahara mpya au wa zamani?
Nataka mpya.
Wewe unataka mpya? Haya bwana, sawa basi. Dada Sara, karibu na hongera kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Mm. Kwa hiyo unaenda kujitibia, ukipona unarudi.
Yeah.
Sawa. Haya, sawa basi. Karibu.
Asante.
Haya.